Niwahakikishie mimi na ndugu yangu Tobias Andengenye tunayo mengi sana yanayoshabihiana, na ndio maana nimefarijika sana kumpata kuwepo hapa leo kama mgeni rasmi. Moja, sisi tuliteuliwa siku moja na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini la pili, mimi na Mheshimiwa Andengenye sisi ni majirani, mikoa yetu ni majirani, lakini mikoa yetu inatoka pia ukanda ulio mmoja. Kwa hiyo hili nalo tunafananisha. Lakini kimsingi ukanda wetu huu na mikoa yetu hii miwili kwa kiasi kikubwa sana wananchi wanajishughulisha na kilimo, ufugaji na uvuvi. Na kwa mantiki hiyo bado tunashabihiana katika theme ya tukio hili la leo. Niwahakikishie mimi na yeye kama viongozi wakuu wa mikoa hii tunazo ndoto kubwa sana, na kwa hili tungeomba viongozi wenzetu ndani ya mikoa hii miwili, ndani ya ukanda huu, wananchi, wadau wa maendeleo, mtuunge mkono. Tunazo ndoto za kuhakikisha kwamba mikoa yetu hii na ukanda wetu huu unakuwa shamba darasa kwa taifa la Tanzania linapokuja swala la ustawi na maendeleo ya kweli ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Ndugu zangu wananchi, napenda nichukue nafasi hii kuipongeza serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweza kufikia azma ya kuwa nchi ya uchumi wa kati kuanzia tarehe 1 Julai 2020, miaka mitano kabla ya muda uliokuwa umetabiriwa. Hivyo basi hatuna budi kushirikiana kwa pamoja kama Watanzania ili kuimarisha uchumi wetu kwa kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kujitosheleza kwa malighafi kwa ajili ya mahitaji ya viwanda vingi ambavyo tumeendelea kuvianzisha vinavyozidi kujengwa nchi nzima. Hali kadhalika tunahitaji kuongeza thamani ya mazao yetu ili yaweze kushindana katika soko la ndani na pia katika soko la kimataifa. Wananchi, nimefurahishwa na washiriki wengi niliowaona ambao wanajihusisha na uongezaji wa mnyororo wa thamani kwa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kwenye mabanda mengi niliyotembelea, zikiwemo taasisi za serikali pamoja na wajasiriamali. Nimesikia uwepo wa wawakilishi kutoka Wizara Mama kwa siku ya leo, yaani wawakilishi wa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Naomba niwapongeze sana kwa uwepo wenu mahali hapa siku ya leo. Hata hivyo, napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba mtufikishie salamu zetu zifuatazo mtakaporejea huko wizarani Dodoma. Mosi ni kama muone uwezekano wa kuongeza kiwango cha rasilimali fedha, watumishi pamoja na vitendea kazi katika bajeti za wizara, lengo likiwa ni kuboresha uwanja huu ili kuuandaa kupokea wenyeji wa kitaifa, ikiwemo ujenzi wa majengo ya kudumu, uzio na mitandao ya barabara, umeme na maji ambayo tayari sekretarieti ya mkoa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wameshaanza tayari kuzifanyia kazi. La pili ni kufufua au kuimarisha mashamba ya mifugo na mimea ili yazalishe mbegu bora za mifugo na mimea kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Tatu ni kuimarisha huduma za utafiti, uchunguzi na udhibiti wa magonjwa ya mifugo na mimea, hasa ikizingatiwa wingi wa idadi ya mifugo iliyopo na uzalishaji mzuri wa mazao ya kilimo uliopo katika kanda yetu. Lakini mwisho ni kutatua tatizo sugu la uchache wa maafisa ugani wa mifugo na kilimo katika kanda hii ya magharibi. Ndugu zangu wananchi, tafiti zina jukumu kubwa katika kuchunguza na kutoa suluhu ya changamoto mbalimbali za mambo husika kwa njia za kisayansi zaidi. Kanda yetu ya magharibi imejaliwa kuwa na vituo kadhaa vya utafiti wa kilimo, mifugo na uvuvi. Nimejionea maendeleo makubwa ya tafiti kutoka vituo hivyo yakilenga kutoa suluhu kwa changamoto mbalimbali zikiwemo kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika mimea, kuboresha kosafu za mifugo na usindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ni imani yangu kwamba vituo hivi vitaendelea kuteremsha ujuzi, maarifa kufikia ngazi ya vitongoji na vijiji ili isiishie katika hatua hizi za maonyesho ya kikanda.